Haleluya, haleluya. Naomba unifungulie Ufunuo ile sura ya 12. Unaweza kuanza mstari wa 7.
Nitasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 12 kwanza mstari wa 7.
Amina.
Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule Ibilisi na Shetani. Haleluya. Haleluya kanisa. Lakini cha kushangaza ukisoma andiko hili kama hatupati maana nzuri sana. Maana tunaona Mikaeli pamoja na nguvu alizonazo, lakini hakuweza kumshinda Shetani. Pamoja na silaha alizonazo hakuweza kumshinda Shetani ambaye ni Ibilisi ambaye ni Shetani. Pamoja na cheo alichonacho ya kwamba yeye ni malaika wa vita, hakuweza kumshinda huyu malaika mwenzake. Haleluya. Lakini mstari wa 11 anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Halo? Naongea na mtu? Kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakipigana na Ibilisi na Shetani ambaye ni mchonganishi wetu kwa kila wakati. Yeye ni mshtaki wetu kila wakati. Lakini walipopigana hakuna sehemu ilionekana inamfaa Shetani kukaa mbinguni. Maandiko yanasema hakukuonekana mahali pake pa kukaa kabisa. Lakini hatutazami kana kwamba Shetani alikosa mahali pa kukaa. Hapana, tuitazame ile silaha iliyomfanya Shetani akose mahali pa kukaa. Halo? Haleluya. Lakini tukumbuke jambo hili Yohana alipokuwa anafunuliwa ni jambo ambalo lilishapita. Haleluya. Haleluya. Ni jambo ambalo lilishapita. Lakini tumuone huyu mwanakondoo alipokuja kufunuliwa kwetu bado alikuwa hajachinjwa na damu haijamwagika. Lakini maandiko yanatuambia nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Haleluya. Kwa tukimtazama huyu mwanakondoo, utendaji wake haujaanza kwenye Agano Jipya. Utendaji wake umeanza tangia Agano la Kale. Lakini pia tukimtazama huyu mwanakondoo kupitia maandiko tunaona hakuna kilichofanyika mbinguni pasina huyu mwanakondoo. Haleluya. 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 Hivyo tukiitumia thamani ya hii damu ya mwanakondoo iliyomwagwa, tuna ushindi mkubwa kabisa. Kama Shetani na nguvu zake alizonazo na maarifa alionayo na ujuzi alionao, kwa kupitia damu alishindwa, hata kwenye maisha yetu pia hataweza na hatapata makao ya kukaa kabisa kwenye maisha yetu. Haleluya. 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 Mimi ni mwalimu, napenda kufundisha. Natamani kuelekeza kwa kila kitu.
Mara nyingi watu wanajiuliza Ibilisi ni nani? Shetani ni nani? Kwani tunajuaga maana yake? Nasemaga tu shetani wewe. Tunajuaga maana yake? Au tunaitana tu? Au kukiwepo chochote kile kimetokea kinyume nasema shetani, sawa? Lakini bado hatujui maana yake. Tukijua maana yake, wakati unamuita mtu inawezekana ukajitafakari vizuri, kweli anafanana na hii tabia au hafanani. Hello? Hello? Ibilisi na shetani ni nani? Kwanza maneno haya yanatokana na neno la Kigiriki ambalo linasomeka kama diabolos. Diabolos, yeah, okay. Ni neno la Kigiriki ambalo linatokana na neno diabolos. Linamaanisha mpinzani, mweka kikwazo, lakini kwenye hii ufunuo anatufunulia, anaenda mbali zaidi. Anasema huyu aliye mshtaki wenu, ambaye kila itwapo leo yeye yuko mbele za Baba akitushtakia. Yeye yuko mbele za Mungu akitushtakia. Chochote kile unachokifanya, yeye anawahi kwa Mungu, anamwambia unakumbuka huyu ameomba hiki, lakini ametenda hiki. Ameomba hiki, lakini anataka hiki. Lakini kumbuka kosa alilolifanya muda ule. Halo? Haleluya. Tabia ya mshtaki. Kuna wale ambao wamekulia yamkini kwenye familia ambayo watoto wako wengi, lakini anakuwepogo mmoja tu anataka kila kitu kiwe cha kwake. Kwa hiyo ikiletwa zawadi akipewa fulani lazima aende, kama kwa baba kwa mama. Sasa mbona umempa fulani? Jana alifanya hiki, jana alifanya hiki, hata kazi hafanyi, yeye anaenda kucheza tu. Haleluya. Sababu ya kukushtakia, kwa nini umepewa? Au mara nyingine anakushtakia ili vitakapokuja visipitie kwako, vipitie kwake. Hello. Wangapi wanafahamu mwanakondoo ni nani? Tofauti na wachungaji. Mwanakondoo ni nani? Usiogope, tupo darasani. Mimi napenda kujifunza. Kuomba tutaomba, lakini kwanza tupate ufunuo. Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Ni kweli tutasema nao walimshinda. Miongoni mwao awe ni wewe. Kupitia ibada hii tunasema nao siku ile alipohudhuria ibada au siku ile alipofuatilia ibada walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Lakini hatuwezi tu kuita hiyo damu, kuita hiyo damu. Ni kweli tunaiita hiyo damu ya mwanakondoo, lakini hiyo mwanakondoo ni nani? Enjo, jaribu, usiogope. Mwanakondoo ni nani? Anifa? Msiogope jamani, tupo darasani. Kuomba tutaomba, lakini pasipo ufahamu tukiomba ni bure. Hiyo mwanakondoo ni nani? Tusiogope, tupo darasani. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Ninahitaji siku ya leo ushinde, lakini kwanza ufahamu wako ufunguke. Halo, halo. Yusufu, mwanakondoo ni nani?
Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi. Kanunue soda, lakini hela utajilipia. Haleluya. Mwanakondoo ni nani? Yesu Kristo. Lakini pia akiwa kama mwanakondoo ana sifa zake. Hello? Tukumbuke kuna wakati anasema mimi ni simba wa kabila la Yuda. Wakati mwingine alifunuliwa kama mfalme wa Wayahudi. Wakati mwingine akafunuliwa kama mwana wa Mungu. Wakati mwingine akafunuliwa kama mwana wa Yusufu. Hello? Haleluya. Lakini kwa kila namna alivyofunuliwa na utendaji wake ni tofauti. Kondoo mpole, kondoo msikivu, mnyenyekevu. Sifa nyingine anasema kondoo hajui kujilinda, anatafuta mlinzi wa kumlinda. Tuna sifa kama za huyu mwana-kondoo: mpole, mnyenyekevu, msikivu. Ukimuongoza yani anaelekea vile vile ulivyomuongoza, apindishi. Haleluya. Mahali utakapomwambia fika, atafika hapo hapo. Sifa za mwana-kondoo. Ukisoma Yohana ile sura ya kwanza, Yohana Mbatizaji anaanza kumfunua mwana-kondoo. Hello. Lakini kabla tujaanza kumfunua huyu mwana-kondoo, tunaona kilicholeta ukombozi si kondoo. Ni nini kilicholeta? Damu. Kama tayari tunamfahamu huyu mwana-kondoo ambaye nitaenda kukufunulia, kwa sababu tupo darasani, haijalishi unajua, lakini mimi nalenga yule asiyejua. Haleluya. Hata kama unajua jifanye kama hujui, utasikia vingine vipya ambavyo hukuwahi kuvisikia. Kwa kilicholeta ushindi mbinguni kwenye vile vita ilikuwa ni damu. Maana ya damu ni nini? Tupo darasani, shule ya Ijumaa, shule ya Ijumaa. Nini maana ya damu? Moja jaribu. Nini maana ya damu? Haleluya, mpigie mama makofi. Haleluya. Ukisoma mambo ya Walawi, wana wa Israeli wanaonywa wasinywe damu, maana watakapokunywa damu, yani ukinywa damu ya ng'ombe, ule uhai wa ng'ombe umeunywa. Halo? Namuona baba ananicheka hapa. Haleluya. Mimi kusema kweli, mimi nimekunywa damu za vitu vingi. Nimekunywa hata za watu yamkini nilishanyosha, sijui. Niseme kweli. Na katika damu ambayo ina nguvu kuliko damu zote ambazo nishawahi kunywa, damu ya nguruwe. Niwafunulie ukweli. Ile kisusu ya nguruwe, tukikupa kikombe kimoja kile ukikinywa, kukiwa na jua, hauwezi ukatoka hapa mpaka pale kanisani kama hujakaa chini. Usishangae. Nimewahi kunywa, ninafahamu. Hello. So, kinachoongelewa ni kitu ambacho ni serious. Ni serious. Kama damu ni uhai, na sisi tunakunywa damu ya viumbe ambavyo kabisa tunajua utakapokunywa ya huyu, yaani umembeba mzima mzima unaye ndani yako.
Kwani wanafunzi walipokuwa 120 waligawanyika kwa namna gani? Yesu anasema ainywae damu yangu na kuula mwili wangu ana uzima. Kila mtu alitafuta njia yake ya kupita, kwa sababu ni neno gumu, kwa sababu ni jambo gumu, kitu ambacho hakiwezekaniki. Wanajiuliza huyu mtu atajichinja au atajikata sehemu amiminie kwa kila mtu kidogo kidogo tu, au itakuwa kwa namna gani? Lakini kwa watu ambao walikuwa na ufahamu wanasema kuna kitu kimejificha katika hili neno, kuna kitu kimejificha katika hili tamko. Wanasema ngoja tusubiri, tuendelee kustahimili, tufahamu ni kweli huyu mtu atajichinja. Haleluya. Wewe unakubaliana ni wote ambao walikuwa wamefunuliwa kile ambacho kinachofuata. Kuna wengine walifuata mkumbo. Halo? Haleluya. Haleluya. Wakati tupo wadogo, inawezekana ukaenda sehemu unajua kuna ugomvi. Unawezekana ukaenda sehemu unajua huu mtaa tunaokatiza huu kuna watu ambao ni waonevu sana. Lakini ukiwa na mtu unasema ninaenda, lakini moyoni Au kuna wakati mara mimi niseme mara nyingi nimekuwa karibu sana na bibi kuliko baba yangu na mama yangu. Sio kwamba walikuwepo mbali, wako hapo hapo, lakini mara nyingi nilikuwa na ukaribu naye. Kuna zile story zamani, mpaka sasa hivi nasikiaga wanasema kuna wachuna ngozi wanakata viungo vya watu. Sasa ukikaa na bibi anakuambia wakikukamata kuna sindano ambao wanakuchoma unaumuka kama puto, alafu wanakuchana. Sasa kuna barabara moja ilikuwa tunapita, ni barabara kubwa. Huyo mzee huyo kwa huyo ambaye walikuwa anasema anafanya hiyo kazi ni mtu mwenye hela zake, maisha yake mazuri, lakini anakuambia yeye ndiye anafanya biashara ya hivyo vitu. Kwa hiyo unapita kwenye hiyo njia kagizagiza kakishaanza, ukikumbuka na taarifa ulizopewa, hey. Hata kama kupita utapita, kuna namna ukisikia hata jani chwa unaweza ukastaki, kageuka kageuka, utaangalia namna yoyote ile. Yaani kuna wakati chini kuna majani, lakini the way utakavyotembea ni namna ambavyo unanyata kiasi ambacho unahisi hata kama kuna mtu alikuwa ananivizia asihisi kama kuna mchakacho wowote, lakini bila shaka kama alikuwa njiani anakutega bado atakuona. Haleluya, haleluya. Tuondoke huko, tubakie na damu. Tuone kupitia uhai wa Yesu Kristo walimshinda shetani. Haleluya. Kupitia uhai wa Yesu Kristo. Lakini haikubadilika chochote hata sasa. Kupitia damu ile ile bado na hata na sisi inatushindia. Matumizi ya damu hayajabadilika. Inawezekana sisi ambao tulipaswa kuitumia damu ndio tumebadilika. Halo? Wakati Mungu ananisemesha sikuwa najua andiko linatoka Ufunuo. Nilipofika nikakumbuka usipunguze, usiongeze. Unawaza nasema sasa Mungu ni hiki tu. Ni kweli. Nao walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Nikikuelezea hivyo hakuna utakachokipata. Lakini lazima nikufunue wewe ni nani. Ukijifahamu wewe ni nani, unaweza ukaitumia damu kwa sababu umekwisha kujifahamu. Haleluya. Haleluya. Hata kama tutaomba dakika 5, hata kama tutaomba dakika 2, lakini inahitaji udhihirisho wa damu ya Yesu Kristo ukatende kazi kwako. Haleluya. Haleluya. Kama mbinguni walishinda kwa damu ya mwanakondoo, ule mwanakondoo alifunuliwa kwetu, hata ile damu imetupasa na sisi kuitumia. Haleluya. Haleluya.
Si mbinguni shetani hakuona mahali pa kukaa na hapakuwepo kabisa. Lakini wakati Yesu anasema ainywae damu yangu na kuula mwili wangu anayo uzima. Lakini tukirejea kwenye andiko anasema ninyi mkikaa ndani yangu na mimi nikikaa ndani yenu, bila shaka kilichoingia ndani chenye uhai pia ni damu. Hello? Inawezekana ni kwenye matamko mawili tofauti, kwenye mafunuo mawili tofauti, lakini tukikidadavua vizuri tunapata kitu kimoja. Kwa sababu hakuna namna uhai wa kitu kimoja kuingia ndani ya kitu kingine na ukapata uhai wa kuendelea kufanya kazi pasipo kuinywa damu. Simlawe anaonya, anaambia usinywe damu, kwa sababu ukinywa damu ya mbuzi umekunywa uhai wa mbuzi wenyewe. Kama umekunywa uhai, ina maana ni kitu ambacho kinafanya kazi bado, hakiwezi kunyamaza. Halo? Haleluya. Hivyo kama utakunywa damu ya chochote kile, ikikaa ndani yako itafanya kazi sawa sawa na kile kitu ambavyo kilipaswa kifanya kazi. Inategemea ni kwa wakati gani utajifunua kwenye hicho. Hello? Haleluya. Tumemfunua mwanakondoo, ni Yesu Kristo. Tutasoma Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 35 mpaka 36. Utasoma kwa muda wako. Pia Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 mpaka 30, utasoma kwa muda wako. Lakini ninaomba unisome Yohana sura ya kwanza mstari wa 30. Kazi ya kwanza ya mwanakondoo.
Yohana sura ya kwanza na mstari wa 30. Utasoma, Biblia inasema, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa.
Ndio. Hapana, samahani. Kazi ya mwanakondoo ni kuchukua dhambi. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 mpaka 30 nafikiri.
Amen. Tuanze mstari wa 29, anasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Haleluya. Unaweza ukaniwekea? Anasema huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu. Hapana, rudi 29. 29.
Mstari wa 29 anasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Haleluya. Ni siku ya pili wakati Yohana akiwa mto Yordani akibatiza. Halo? Ambaye alikwisha kujulishwa habari zake, akamwambia ukimwona Mungu, yani yule Mungu aliyemtuma Yohana akabatize, akamwambia ukimwona mtu ambaye huwa au njiwa atashuka juu yake, ndio ishara ya kwamba ni yeye amefunuliwa. Halo? Lakini tunaona Yohana anaanza kumtambulisha yeye ndiye atakayezichukua dhambi za ulimwengu wote. Mstari wa 30 anasemaje?
30 anasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Haleluya.
Anasema huyu ndiye niliyenena habari zake kwamba yuaja mtu nyuma yangu. Yaani anakuja yuko nyuma yake, lakini tayari anasema alikuwa mbele. Lakini tukumbuke huyo Yohana anayenena si Yohana, ni Elia. It's a surprise. Kwa sababu wakati Zakaria anapewa taarifa ya kupata mtoto katika uzee, anabishana na malaika, lakini malaika Gabrieli anamwambia huyu mtoto atakapozaliwa atafanya kazi kupitia roho ya Elia. Kwa hiyo anayenena maneno haya si Yohana, ananena Elia. Na tukumbuke Elia yuko tangia zamani. Halo? Injili ni pana sana. Ndio maana nimesema usishikilie kitu kwa sababu unakifahamu, kuna ambavyo bado hujajifahamu. Lakini tukumbuke Yohana huyu huyu, ili nikufunulie hiyo siri. Yohana huyu huyu alipowekwa gerezani, anatuma wanafunzi wakahakikisha ya kwamba ni Yesu, lakini tayari alishaambiwa utakapomwona mtu ambaye njiwa amekaa juu yake, huyo ndiye. Halo? Yuaja mtu nyuma yangu ambaye amenitangulia mbele yangu, lakini huyo mtu bado alikuwepo. Bado? Uko mbinguni sijui ni lini alichinjwa mpaka damu ikamwagika. Maana pasipo kuchinjwa vita visingeshindwa. Wasingeshinda. Maana ilihitajika damu peke yake huko mbinguni ili waweze kushinda vita. Hello? Hallelujah. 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 Kama Mungu akinipa neema nitazidi kufunua zaidi. Nisije nikakwambia ni ule kondoo alipochinjwa wakati Adam na Eva alipotenda dhambi. Usipunguze, usiongeze. Acha nibakie hapo hapo. Kama Mungu akinipa neema na akiniambia endelea, nitaendelea. Yamkini anaweza akanifunulia zaidi. Lakini kazi ya kwanza ya mwanakondoo, Elia aliye ndani ya Yohana anatufunulia, anatuambia huyu amekuja kuichukua dhambi ya ulimwengu. Ndio maana 100% aliishi kama mwanakondoo kweli. Tukifunua sifa za mwanakondoo, Yesu aliishi kama mwanakondoo. Alipotukanwa alitulia kama mchungaji aliyemshikilia kondoo wake ananyoa manyoya akauza apate hela. Alitulia. Mungu alipomwamuru nenda, hakuogopa. Haijalishi kulikuwa na dubu njiani, kulikuwa na simba, kulikuwa na chui, hakuogopa kwa sababu ni mwanakondoo. Anapoongozwa anaenda kwa sababu anajua yupo anayemlinda. Baada ya Kristo kufunuliwa kama mwanakondoo na akaondoka, kondoo tuliobakia ni sisi. Lakini tukijitazama hatuna sifa za kuwa kondoo. Hello? Hallelujah. Hallelujah. Nimesema sifa moja wapo ya kondoo. Kondoo ajui kujilinda. Lakini sisi ambaye ajui kujilinda kati yetu. Hello? Hello? Tunaposhambuliwa mpaka tunatafuta namna ya kujilinda kwenye hilo shambulizi. Lakini yuko ambaye aliyetamkiwa kila neno. Yuko aliyetemewa mate, Yuko aliyevishwa taji ya mwiba, yuko aliyechapwa mijeledi, lakini hakuogopa. Alijua yupo anayemlinda. Kwani tukumbuke wakati anakaribia kuingia msalabani, alienda kwenda kuomba, asema roho iradhi, lakini mwili dhaifu. Aliuona umauti kabisa, aliona kuteseka kabisa, aliona kutaabika kunavyokuja, aliona kudharaulika kunavyokuja. Lakini aliporudi kwa anayemlinda akasema, Bwana, si kama nipendavyo mimi. Kweli huko kuingia kwenye msalaba sipendi, kuteseka sipendi, kuaibika sipendi, kutemewa mate sipendi, kuchapwa mijeledi sipendi, kuvuliwa nguo sipendi, lakini si kama ninavyotaka mimi, mapenzi yako yatimie. Sifa za kondoo, unyenyekevu. Maandiko yanasema alinyenyekea hata kufa. Haleluya, haleluya. Siku moja niko mlimani Morogoro, nilipoenda, wakati ninasoma neno kwenye Yohana hiyo hiyo, ni sehemu tofauti tofauti, lakini nilipata vitu vitatu vikubwa. Yesu anasema kama ulivyonituma mimi, naomba uwatume na wao. Mahali pengine anasema kama ulivyonipeleka mimi, ninaomba wapeleke na wao. Lakini cha kushangaza zaidi, anafunua anasema uwatume katika ile nafsi ulionituma nayo mimi, ile nafsi iliyojaa maneno ya uzima. Kumbe hakuna chochote Yesu alichokitamka kilicho cha kwake tofauti na kile ambacho Mungu alichokusudia. Ndio maana hata ilipofika wakati wa yeye kuondoka, anasema Mungu, wale ulionipa sikupoteza hata mmoja isipokuwa yule mmoja, ili maandiko yatimie. Hello. Lakini sisi tuna vya kwetu, tunaongea, tunahubiri. Kila neno litokalo katika kinywa chetu, kuna siku tutajitolea hesabu. Ndivyo maandiko yanavyosema, sisemi mimi. Kazi ya pili ya mwanakondoo kupitia damu yake inaleta ukombozi. Inaleta Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Tasoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
Haleluya. Asema tulikombolewa si kwa vitu vinavyoharibika, si kwa fedha, si kwa dhahabu, bali tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Kumbe damu ya mwana kondoo ilitukomboa. Na tukumbuke, yeyote yule anayekombolewa ni mtu ambaye ni mateka. Haleluya.
Mtu anayekombolewa ni mtu ambaye, mtu aliye huru hajawahi kukombolewa. Ndio maana Wayahudi, Mafarisayo, Masadukayo na walimu wa sheria walipokuwa wakimfuata sana Yesu, akimzongazonga na kumuuliza maswali yao ya kinafiki, anasema mimi sikuja kwa ajili ya wenye afya. Haleluya. Mahali pengine anasema mimi sikuja kwa ajili ya watu ambao wana uzima ndani yao. Nimefunuliwa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Hawa ambao mnaowaona ni wabaya kwenu, kwangu ni wazuri kuliko nyinyi mnaojiona ni wazuri. Hawa hawa ambao walikuwa wanajiona ni watu wema sana, kuna kitu hawakukifanya, lakini kahaba alikifanya. Anampaka mafuta kumwandaa kwa ajili ya kuingia kaburini. Lakini wale ambao wenye fedha, wenye mali, waliojiona watakatifu na wana haki mbele za Mungu, hawakufahamu hilo jambo na hawakuweza kutenda hilo jambo. Maandiko yanasema msishangae makahaba watatangulia. Halo? Tusishangae. Wasiomfahamu Kristo ambao tunadhania wataangamia, tunaweza tukafika tukawakuta tayari walishatutangulia. Tena wana nguvu zao, lakini sisi inawezekana tukafika tumechoka. Tunajihesabia mara nyingi tuna haki, tunajihesabia mara nyingi ni watakatifu, lakini tunasahau kila pito la mwanadamu ni darasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna vitu ambavyo unavyo usijivune navyo, kwa sababu ulicho nacho ni neema. Ulicho nacho ni neema. Ulivyo ni neema. Kula kwako ni neema. Kuvaa kwako ni neema. Furaha ulionayo ni neema. Ukimwona mwenzako anateseka usimcheke, kwa sababu inawezekana wewe ulishapita au bado hujapita, utapita. Mimi kuna vitu nilikuwa naona ikitokea kwa mtu nasema, kwani ameshindwaje? Kwani ameshindwaje? Yaani kitu kidogo kama kile. Mzee wa siku aliponipitisha ndo nikakaa nikasema, wewe Mungu mwache vitu Mungu. Mungu acha aitwe Mungu. Katikati ya upumbavu wangu Mungu ananisemesha vitu vya ajabu. Ambia unajua hatua za kuomba rehema. Akaanza kunifundisha. Hatua ya kwanza. The way kama niliona sahani ikawekwa uchafu. Ondoleo la dhambi ni muhimu, likiondolewa tu, lakini pasipo takaso bado hujatakasika. Hello? Kwa kuna ondoleo la dhambi, kuna kile anakisafisha chombo, alafu kinachopita cha mwisho utakaso kina umuhimu kuliko vyote. Hello? Hello? Nasema jambo lisipofunuliwa kwa mtu akifanya halina shida, lakini litakapofunuliwa. Nimesema kuna kanuni ngapi? Tatu. Omba ondoleo la dhambi, omba kusafishwa. Wewe si chombo, wewe si hekalu, lakini omba kutakasika ili ufae mbele za Bwana. Lakini mshukuru Mungu kwa msamaha. Nilifunuliwa katikati ya upumbavu wangu. Nilifunuliwa katikati ya ujinga wangu. Wakati ambao ninahisi Mungu hawezi akazungumza kabisa na mimi, wakati ambao ninahisi Mungu hawezi akajifunua kabisa kwangu, lakini alikuwa anajifunua. Siku moja Pastor Yohana akawa anafundisha. Kuna andiko alisema kwenye Timotheo, sikumbuki ni Timotheo ngapi. Akafundisha akasema Mungu anazungumza na wewe kwenye ujinga wako, kwenye upumbavu wako, kwenye dhambi zako, kwenye makosa yako, kwa sababu anataka uache uovu. Sio kama unakumbuka. Mara nyingi nakuwa kwenye kamera kule, lakini yamkini naweza kuwa makini kuliko yote. Siku nyingine Pastor Simon akafundisha. I think andiko linatoka kitabu cha Mithali nafikiri. Asema hekima, anasema kumcha Mungu ni hekima, ufahamu ni kuacha uovu. Wangapi tunakumbuka? Ni pointi chache lakini zina matokeo makubwa sana. Lakini pia nikafahamu Mungu hazuiliki na mazingira, hazuiliki na tabia, hazuiliki na uovu, hazuiliki na chochote kile. Akitaka kujifunua popote pale atajifunua. Hello? Tusitarajie Mungu atashuka kutoka alipo aongee. Kuna wakati kupitia watu tunasikia anaongea. Mimi ni shuhuda mara nyingi. Naweza nikaomba, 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 nahitaji kumsikia Mungu azungumze, lakini atanyamaza kimya. Nitasikia kutoka kwa mtu. Hello? Nimesema kazi ya pili kupitia damu ya mwanakondoo, damu inatukomboa. Lakini kuna kitu ambacho kilifanyika ni kikubwa sana ulipokombolewa. Hello? Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6. Nafikiri kuanzia mstari wa 19.
Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 16.
19.
19. Tasoma neno la Mungu linasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Mstari wa 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Haleluya. Kitu cha thamani kwenye ukombozi kwangu mimi ninakiona ni cha thamani. Sijui kwako wewe. Kwenye Agano la Kale ilikuwa mtu lazima uende hekaluni. Ukiwa na dhambi unaenda unasongeza sadaka yako. Tena baada ya kupeleka sadaka, sio kwamba dhambi inaondolewa, inafunikwa. Chochote kile ulichokihitaji kwa Mungu, yani ilipaswa kwanza umuone kuhani, kuhani akupe mwongozo wa sadaka utakayotoa kwenye hicho unachokihitaji kutoka kwa Mungu. Musa anaambiwa nenda kafanye maskani ya Mungu. Anafanya vitu vitatu. Anaweka ua wa maskani, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Ua wa maskani ni sehemu ambapo watu walikuwa wakizipeleka sadaka zao. Haleluya. Na pa kuzitolea, yamkini kama kuchinja, kama sadaka kutokoswa, si kama sadaka sio ya nini, walikuwa wanafahamu wao makuhani kile ambacho walichokuwa wanakifanya. Sehemu ya pili ni sehemu ambapo watu walikuwa wakisimama, ambapo ni patakatifu. Lakini patakatifu pa patakatifu aliingia kuhani tena mara moja kwa mwaka. Halo? Lakini patakatifu pa patakatifu unapo wewe sasa hivi. Haleluya. Kwa hamna haja ya kwenda hekaluni kukutana na Mungu. Sisi tunaenda hekaluni kumwabudu Mungu. Kwani mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu, Yesu alimwambia, anamwelekeza. Kwa sasa imewapasa waabuduo Mungu, waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli. Lakini kwa kipindi hicho wanaenda milimani kuomba. Tena wenyewe walikuwa wamepangilia yamkini mwezi wa 6 ndio mwezi wa kwenda kukutana kwa ajili ya ibada ya jambo fulani. Sisi tunayo neema, ibada unaweza ukaifanya popote pale. Wewe ni nyumba ya Mungu na Roho Mtakatifu ambaye ni msaada kwetu, yeye ameketishwa ndani yako. Kwa kupitia ukombozi tunayo faida kubwa. Mimi naona ni kitu cha thamani kuliko kitu chochote, kwa sababu ninapohitaji kwenda kukutana na Mungu, simuhitaji mtu, ninajihitaji mimi nionane na Mungu. Ninahitaji mimi nizungumze na Mungu. Ninahitaji mimi niukaange mwili wangu ili Mungu ajifunue kwa viwango ambavyo ninavyohitaji mimi. Itoeni miili yenu iwe dhabihu. Ndio ibada pekee Mungu anayoipenda. Haleluya. Haleluya. Kwenye Warumi 13, 13, 14 anasema mvaeni Yesu Kristo. Hello? Anasema mvaeni Yesu. Kama unaweza ukaniwekea, kuna vitu vitatu. Sura 13 mstari wa 14.
Tasoma.
Ndio.
Warumi 13 mstari wa 14. Biblia inasema bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwashwa tamaa zake.
Haleluya. Kwa cha kwanza cha kutazama, mvaeni Yesu Kristo. Jambo la kwanza. Lakini viwili ni vizuizi. Asema msitazame miili yenu wala msiwashe tamaa za miili. Kwa kuna maonyo mawili na faida moja kubwa kuliko faida zote. Ukimvaa Kristo umepata kila kitu. Lakini mwili ukikushinda umepoteza kila kitu. Tamaa za mwili zikiwaka, anasema msiwashe taa za tamaa. Ina maana taa ikiwaka umemaliza kila kitu. Kwa tuchague tumvae Kristo au tuiuremee hii miili. Hata kwa mwezi kufunga mara moja iwezekani, tumbo litaniuma. Haya. Mfarisayo alikuwa anabishana na Yesu, mbona wanafunzi wako, mbona nyie hamfungi, wanafunzi wako hawafungi, lakini sisi tunafunga. Mpaka Yohana mwenyewe akiwa gerezani, kuna namna mafundisho yalikuwa anapishana. Haleluya. Mafarisayo anasema mbona wanafunzi wa Yohana wanafunga, nyie hamfungi, mna nini? Tukumbuke Yohana alishajipatia kinafasi kwa hao watu. Wanamuuliza wewe ni nabii? Ah ah. Wewe ni Kristo? Ah ah. Wewe ni nabii? Ah ah. Sasa wanamshangaa huyu Yohana ni nani sasa? Sasa kama kuna Yohana, halafu kuna huyu mwingine tena aliyejifunua huyu kutoka huko ambako neno jema alitokagi huko. Halo. Natamani niende haraka haraka lakini ukisoma Biblia yako kuna vitu vinashangaza, kuna vitu vinatisha, kuna vitu vinafurahisha, kuna vitu vinahuzunisha. Inategemea the way kitakavyofunuliwa kwako. Yaani kuna wakati kinafunuliwa kitu kikubwa unajikuta unalia. Alafu kuna wakati kinafunuliwa kitu kidogo unajikuta unacheka.
The way Roho Mtakatifu atakavyoamua kufanya. Hello? Sasa mimi wakati niko hapo ndani, mimi nasemaga huaga nachekaga mwenyewe. Naomba nisomee Zaburi 72:2. Kwenye hii Zaburi 74:2.
Tasoma Zaburi 74 na mstari wa 2. Neno linasema, ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima wa Sayuni ulioufanya maskani yako.
Haleluya. Tukumbuke huku ni Agano la Kale. Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni uliofanya maskani yako. Nisomee Ufunuo 5 kuanzia 1. Tuwe makini na maandiko.
Ufunuo sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7.
Ndio.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kuzikata. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7.
Anza kuweka ufahamu wako vizuri kwenye 6 mpaka 10.
Mstari wa 6 anasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako.
Haleluya. Anasema kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ndio.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wamiliki juu ya nchi.
Haleluya. Tukumbuke kwenye Zaburi Daudi anasemaje? Ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua kwa thamani, akalifanya kuwa kabila zake ili wapate kurithi. Haleluya. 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 Lakini tukumbuke tunaongelea vitu kwenye maagano haya mawili tofauti, lakini vinashabiana na vinafanya kazi kwenye Nashangaza. Mimi bado nahitaji kufahamu. Mungu anisaidie kwenye hichi. Nifahamu. Kwenye Ufunuo anasema wakaona kama mwanakondoo aliyechinjwa, ina maana hakuchinjwa. Roho Mtakatifu anisaidie kwa sababu Yohana atuambii ni nini alichokiona Kikawa ni kama ni kiashiria kitakachoonyesha mwana-kondoo huyu ni kama amechinjwa. Tukumbuke ni wakati ambao wazee wanalia, hata yamkini malaika walilia, wenye uhai wanne wanalia. Anasema hakuonekana yeyote yule awezaye kukitwaa kile kitabu na kufungua mihuri. Halo? Yohana analia, anasema haiwezekani. Sasa hichi kitabu kisipofunguliwa kuna kitu hatutakijua, kuna kitu hatutakifahamu, kuna kitu hatutakipata. Analia kwa uchungu. Wazee wanajitokeza kwamba wewe usilie, yupo Simba wa kabila la Yuda. Yeye atakaposhika hicho kitabu hakuna kitakachozuilika, mihuri itafunguka. Halo? Kwa tukitazama maandiko la Zaburi 74:2 na hii Ufunuo 1-10, tunaona Mungu kumtafuta mwanadamu hajaanza leo. Halo? Haleluya. Mungu kumtafuta mwanadamu hajaanza leo. Lakini pia nikisoma Biblia vizuri, naona fahamu zangu ziko vizuri sana. Ninaona sisi kabla ya kufunuliwa kwenye hii dunia kuna mahali tulikuwepo. 100% kila ninaposoma Biblia naona kuna mahali kwanza tuliishi, baada ya kuishi pale tukaletwa hapa tupate na kuishi. Halo? Haleluya. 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 Kama Mungu anasema niliwatenga kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu, alikuwa ameshatutenga kwa ajili ya kazi maalum. Tulikuwepo wapi? Halo? I think ni Yeremia ndiye anayeambia nalikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Alikuwaga wapi? Halo? Tulikuwaga wapi? Ulikuwa wapi? Kuna mahali ulikuwa, na ulipokuwa hapo kuna kazi ulifundishwa ili uje uifanye hapa duniani. Lakini watu wengi hatuishi kwenye kile ambacho tulichotumwa, tunaishi maisha ambayo tunayataka sisi. Lakini ubaya mwingine ni vile Mungu atulazimishi kuishi vile ambavyo anataka yeye. Anataka ujichagulie. Haleluya. Akikupa kazi usipofanya, anajua baadaye atakudai, hangaiki na wewe sana. Akulazimishe nitumikie, akulazimishe omba, akulazimishe funga. Hapana. Nimekupa njia mbili mbele yako, uzima, mauti, baraka, laana. Lakini anakushauri, sio kwamba anakulazimisha, kwambia chagua uzima, itakufaa zaidi. Halo? Chagua uzima, itakufaa zaidi. Oh. Naomba nisomee Ufunuo 14.
Kwanza mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 14 kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwanakondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu. Na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee. Wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako.
Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo, maana hawana mawaa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hebu weka kwenye skrini ile andiko la Zaburi 74:2. Bado tunatafuta tu reference. Sema tu muda ndio mchache, lakini Mungu ataachilia neema siku nyingine. Tunamalizia. Tayari? Zaburi 74:2. Kristo kaka kwenye kinanda. Anasema ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, mlima Sayuni uliofanya maskani yako. Kumbe watu waliponunuliwa ilikuwa ni wapi? Mlima Sayuni ambao uliofanya maskani yako. Lakini kwenye Ufunuo 10 anasema kisha nikaona na tazama huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima nini? Mchakato wa Mungu kukusaidia haukuanza leo. Nilikuwa naogopa kuifunua sana Ufunuo, lakini wakati na tafakari neno naandaa somo, nikaona kumbe tuna mashaka tu. Tukimkabidhi Mungu kuna vitu vingi sana vimejificha huku, tutavifahamu, afu tukiwafundisha watu vitawasaidia. Ukipenda sana kufundishwa una faida kuliko kuchukua muda mwingi kuomba. Mara nyingi napenda kumsikiliza mtumishi mmoja ambaye nimemfanya ni kama mentor wangu. Anasema waombaji wengi maisha yao hayajawahi kubadilika. Mara nyingi pia baba, mara nyingi nasikia anasema, yani unaweza ukaomba asubuhi mpaka jioni, utakapotoka kwenye chumba cha maombi hauna hata kidogo ulicho nacho. Anasema mnaweza mkanunua mkate mmoja mkala hata watu 20, hakuna kilichobadilisha. Sasa huyu mentor wangu anasema hivi, anasema kuliko kuwa prayer warrior, bora kuwa intercessor, kwa sababu unaomba kwa ufahamu, unajua unaomba nini. Haleluya. Haleluya. Kama natoka nyumbani kwa dhamiri, yamkini nikiingia huu msitu ulioko mbele hapa panaitwaje? Si Kifuru, si Kifuru? Kuna kale kamsitu. Nikatoka nyumbani na gobole langu na dhamiri. Uko msituni nikienda nahitaji kuwinda tembo. Sina ufahamu juu ya msitu. Naweza nikazunguka asubuhi mpaka jioni, ninawinda lakini sina matokeo, kwa sababu nilichokihitaji kwenye msitu hamna. Jamani, tunaelewana? Kuomba haukatazwi, lakini omba ukiwa na ufahamu unaomba nini. Kwenye hicho unachokiomba kweli kinapatikana hicho kitu? Halo? Mungu ana kila kitu, lakini wakati mwingine anasema njooni na neno langu ili niwape. Lile neno lalo litumia litafaa. Nataka nyumba, nataka hiki, nataka hiki. Lakini kila ambacho utakachokitumia kwenda kumwendea huyo mwenye nacho, uwe na uhakika hiyo silaha uliyoitumia au chambo uliyotumia kumtega samaki, uwe na uhakika itamvuta samaki anase. Halo? Ukitaka kumtega papa, ukiweka kile kiminyoo kile, Waswahili wanasema utasugua gaga, haupati kitu. Yeye anatarajia apate kitu kikubwa, akisha kitafuna aenda relaxing.
Sasa umemwekea kale kaminyoo kamoja kale, utavua vile vidagaa. Kikija kimenasa unaona upati kazi tu. Lakini dhamiri yako ni kumwinda papa. Kwa hiyo tuangalie chambo zetu tunazoenda nazo kwa Mungu zina ushawishi juu ya kile ambacho tunachokihitaji. Tusimame. Lakini pia kama utakuwa na neema ya kuomba, itumie Zaburi 74 yote. Isome kwa wakati wako, ina vitu vizuri sana. Ikawe ni prayer point yako usiku wa leo. Kristi, kaka kwenye kinanda. Christian. You are Yahweh. You are Yahweh. Wote tusogee mbele. So walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Walimshinda kwa damu, na sisi tutashinda kwa damu. Na hakuna chochote kilicho kwenye maisha yetu kina uharibifu kitapata sehemu ya kukaa. Kama mbinguni shetani alikosa sehemu ya kukaa, na matatizo hayatakosa sehemu ya kukaa kwenye maisha yetu. Tusogee mbele, tumlilie Mungu kwa pamoja. Hakuna kitakachoshindikana mbele zake.
Amen.
Stopisha na muziki chini. You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
Obra ya sopra.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh. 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 Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Ola Basha. You are Yahweh.
You are Yahweh.
Oh.
You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh, braso bright. You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Oh, Basado Klaiba. And Omega. Inua mikono yako juu. Sema, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru.
Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Ninasema asante.
Ninaomba unioshe kwa damu yako.
Ninaomba unioshe kwa damu yako.
Ninaomba unitakase kwa damu yako.
Naomba unitakase kwa damu yako.
Ondoa makosa yangu.
Ondoa makosa yangu.
Ondoa uovu wangu.
Ondoa uovu wangu.
Ondoa laana nilionayo.
Ondoa laana nilionayo.
Ondoa vyote vinavyoninyima nafasi kwako.
Ondoa vyote vinavyoninyima nafasi kwako.
Ondoa vyote vilivyonifarakanisha na wewe Baba.
Ondoa vyote vinavyonifarakanisha na wewe Baba.
Kupitia neno lako, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura ya 12 na ule mstari wa 11, imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda.
Kupitia neno lako katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ile sura ya 12 na ule mstari wa 11, imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda.
Leo vita vyovyote, vifungo vyovyote, maagano yoyote, madhabahu yoyote inayoenda kinyume na maisha yangu, inayokwenda kinyume na huduma yangu, inayoenda kinyume na uzao wangu, inayoenda kinyume na familia yangu, inayoenda kinyume na chochote kinachohusiana na maisha yangu,
Leo vita vyovyote, vifungo vyovyote, maagano yoyote, madhabahu yoyote inayoenda kinyume na maisha yangu, inayokwenda kinyume na huduma yangu, inayoenda kinyume na uzao wangu, inayoenda kinyume na familia yangu, inayoenda kinyume na chochote kinachohusiana na maisha yangu, leo naita damu, ile damu ya mwana kondoo, lile neno la ushuhuda, likanishindie, likanishindie, likanishindie.
leo ninaita damu, ile damu ya mwanakondoo, lile neno la ushuhuda, likanishindie, likanishindie, likanishindie. Anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, inaweka watu wote hao mikononi mwako Bwana, inaweka kusanyiko lote mikononi mwako Bwana, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Watu hao nao watamshinda kwenye vizazi vyao, kwenye uzao wao, kwenye kazi zao, kwenye kila kitu kinachohusiana na maisha yao. Inaita ile damu ya mwanakondoo, inaita ile damu ya mwanakondoo, inaita ile damu ya mwanakondoo. Gusa maisha ya watu hao, gusa maisha ya watumishi wako, gusa maisha ya watu hao, gusa maisha ya watu hao, gusa maisha ya watu hao, gusa maisha ya watu hao. Zikiwapo madhabahu zinazoinuka kupigana nao, zinazoinuka kukinzana nao, Mungu, inaita ile damu yako, naita ile damu yako iliposhinda mbinguni kuliko kuwa na vita, itashinda na kwao, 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 itashinda na kwao. Roho za uzinzi, roho za uasherati, roho za magonjwa, roho za maagano, kila kilichoinuka kwenda kinyume na maisha yao, inaita ile damu ya mwanakondoo, inaita ile damu ya mwanakondoo, ile damu ya kunyunyiza, ile damu ya kunyunyiza inanyunyiza katika ndoa zao, katika mahusiano yao, katika ndoa zao, katika mahusiano yao, katika mahusiano yao, katika jina la Yesu. Inaita hiyo damu, inaita hiyo damu, inaita hiyo damu. Imeandikwa wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, nao wanaenda kushinda, nao wanaenda kushinda kupitia damu ya mwanakondoo, kupitia damu ya mwanakondoo, kupitia damu ya mwanakondoo watashinda, na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu umeingilia kati vita vyao, umeingilia kati vita vyao, umeingilia kati vita vyao, umeingilia kati vita vyao, umeingilia kati maisha yao, umeingilia kati uzao wao, umeingilia kati, umeingilia kati, umeingilia kati. Maana Paulo anasema, maana Paulo anasema, kama Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Hakuna atakayepigana nawe, hakuna atakayepigana nawe, hakuna atakayeshindana nawe, hakuna atakayeenda kinyume. Inakataa, inakataa. Rika mababa, rekaila masai, rekaila masai. Hiyo damu ninaituma wenye madhabahu za ukoo, wenye madhabahu za mizimu, hiyo damu ninaituma, hiyo damu ninaituma. Bwana, tutangulie kwa moto, tutangulie kwa moto, tutangulie kwa moto. Teketeza kila kilicho kinyume na sisi, teketeza kila kilicho kinyume na sisi, kila kilichojiinua kwenye maisha yetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye afya zetu, kwenye chochote kile kinachohusiana na maisha yetu. Bwana, teketeza kwa moto, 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 tutangulie kwa moto, utangulie kwa moto. Wetamanaka rabakasha radabaka, tunatuma hiyo damu, tunatuma hiyo damu popote kilipowekwa chochote kinachohusiana na maisha yetu, kilizo mahali popote palipozikwa kitovu chetu, kilichozikwa kikatamkiwa mabaya, inakifukua, inanyunyiza damu, inanyunyiza damu, inanyunyiza damu. Hiyo damu inaweza kufuta, hiyo damu inaweza kuondoa, hiyo damu inaweza kukufutia ira kama mama rika tamaka. Hiyo damu ya mwanakondoo, hiyo damu ya Yesu Kristo ikakushindie sahihi, ikakushindie sahihi, ikakushindie sahihi, ikakushindie sahihi, ikakushindie sahihi. Haijalishi ndani yako kuna mawazo aina gani. Haijalishi, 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 haijalishi. Unafikiria nini juu ya hiyo vita yako? Unafikiria nini juu ya maisha yako? Unafikiria nini juu ya masomo yako? Unafikiria nini juu ya chochote kinachohusiana na maisha yako? Mimi sitaki kujua, lakini ninachojua, ikiwa kinakusumbua, ikiwa kinakutaabisha, inaita damu ya mwanakondoo, inaita damu ya mwanakondoo, inaita damu ya mwanakondoo, inaita damu ya mwanakondoo, inaita damu ya mwanakondoo. Hiyo damu ipite kwenye maisha yako, ipite sahihi, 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 ipite kama moto, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rekeremo sabaka rakatabasaraba rakanamasaraba rakanamasaraba ramakanamosa revolia manda kasia rekeremo sabraka rekenemasaila. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fanya jambo jipya sahi, fanya jambo jipya sahi. Roho wa Mungu, Roho wa Yesu, fanya jambo jipya kwa watu hao sahihi. Fanya jambo jipya kwa watu hao sahihi. Fanya jambo jipya kwa watu hao sahihi. Wewe unayebatiza kwa moto, wewe unayebatiza kwa Roho Mtakatifu, wewe unaobatiza kwa moto, batiza sahihi, batiza sahihi, batiza sahihi, batiza sahihi, batiza sahihi. Roho Mtakatifu, tenda jambo jipya, tenda jambo jipya kwa mwanamke huyo, kwa kijana huyo, kwa mama huyo, kwa mtoto huyo. Roho Mtakatifu, tenda jambo jipya sahihi, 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 sahihi.
Wewe ni moto, pita ndani yao, pita ndani yao, pita ndani yao, pita ndani yao. Tena jambo jipya, tena jambo jipya, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya. Usijizuie, usijizuie, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya, kinazaliwa kitu kipya. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita na moto wako, pita na moto wako, pita na moto wako, pita na moto wako. Hakuna kitakachozuia hicho kitu kizaliwe sasa hivi, hicho kitu kizaliwe sasa hivi. Kizaliwe sasa hivi, kizaliwe sasa hivi, kizaliwe sasa hivi, kizaliwe sasa hivi. Furika, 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 furika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Furika, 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 furika kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Furika sai, furika sai, furika sai. Kikazaliwe kitu kipya, kikazaliwe kitu kipya. Usizuie, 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 usizuie. Kinaenda kuzaliwa, kinaenda kuzaliwa, kinaenda kuzaliwa. Chochote utakachosikia, ukijisikia kulia lia, ukijisikia kulia lia, ukijisikia kulia lia, usizuie, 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 usizuie. Rikama kamata, reketepotana, reketepomana, retamaka, retamaka. Pokea, pokea, pokea kwa moto, kwa moto, kwa moto. Inaamuru, inaamuru, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Usizuie, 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 usizuie. Ukijisikia kupiga magoti piga, ukijisikia kulala lala. Ipo jambo Roho Mtakatifu anazalisha, kipo kitu Roho Mtakatifu anazalisha. Ikatokea hii, ikatokea hii, ikatokea hii, ikatokea hii, ikatokea hii, ikatokea hii. Raba kama Reketebosa barakaya, reketebosa matabaya, reketebosa matalaba, reketebosa baraka. Furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu, furika Roho Mtakatifu. Fungua ndimi zao, fungua ndimi zao, fungua ndimi zao. Rakuta pakayana, rakuta pakayana, rakuta pakayana, rakuta pakayana, rakuta pakayana. Hiyo madhabahu itazuia, hiyo madhabahu itazuia, hiyo madhabahu itazuia, hiyo nguvu itazuia. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Arakama mama, arakana mama, arakana mama, arakana mama, arakana mama. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rika babakaya, ripa bakayana, ripa kayanaka, ripa kayanaka. Oh shamaka, oh shamaka, oh shamaka, oh shamaka. Jifunue, jifunue, maana ulishashuka, ulishashuka, jifunue. Ulishashuka, ulishashuka, ulishashuka. Inahitaji ujidhihirishe. Wewe ni rafiki yangu, jidhihirishe. Wewe ni rafiki yangu, jidhihirishe. Roho Mtakatifu ni rafiki yangu, jidhihirishe. Katikati ya kusanyiko hili jidhihirishe. Katikati ya kusanyiko hili jidhihirishe. Furika ndani ya watumishi wako, furika ndani ya watumishi wako, furika ndani ya watumishi wako, furika ndani ya watumishi wako. Ndimi za moto, ndimi za moto, ndimi za moto zikatokezae, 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 zikatokezae. Roho Mtakatifu, furika katikati yetu, furika katikati yetu. Tawala kwa moto wako, tawala kwa nguvu zako, tawala kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama huwezi kutamka kitu, wewe sema tu Yesu asante, sema tu Yesu asante, sema tu Yesu asante. Maneno yamekuishia, mshukuru maana ipo zawadi, mshukuru maana ipo zawadi. Mshukuru maana ipo zawadi. Roho Mtakatifu jifunue, Roho Mtakatifu jifunue, Roho Mtakatifu jifunue, Roho Mtakatifu jifunue katikati ya kusanyiko hili, jifunue katikati ya kusanyiko hili, jifunue. Yohana anasema mimi nabatiza kwa moto, lakini yuko ajaye, yeye anabatiza kwa moto, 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 anabatiza sasa hivi, anabatiza sasa hivi, anapita kama Moto, anapita kama moto, anapita kama moto, anapita kama moto, anapita kama moto. Ukiweza kunena kwa lugha nena, ukiweza kunena kwa lugha nena. Rakatapaka, rakatapaka, anapita kwa moto, anapita kwa moto, anabatiza sasa hivi, anabatiza sasa hivi, anabatiza sasa hivi, anabatiza kwa Roho Mtakatifu, anabatiza kwa Roho Mtakatifu, anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Pita kwa moto wako, pita kwa moto wako, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Ripa kayana masairaba. Ela sarabakai. Rekedebo samakanama. Lesai la mantai kadabo sabai kadaba taba tabaka. Ele rakamando kwa shabrado. Rakadaba shalabada. Rakadaba shalabada. Rakadaba shalabada. Uwepo sikupite, uwepo usikupite, hii nguvu sikupite, hii neema isikupite, ili wingu la utukufu lisikupite. Libadilishe maisha yako, libadilishe jina lako, libadilishe utambulisho wako. Rakapapabaya, rakatapababa, rakatabababa, rakatabababa. Pale mahali huwezi kufika, leo akakuinue, akakuinue, akakuinue na upepo wa kuselesele, akakuinue, akakuinue, akakuinue. Yeye ni upepo, na upepo wa kuselesele, upepo wa kuselesele, akakuinue, akakuinue, akakuinue kama taa, kama taa, kama taa, akakuinue, akakuinue, akakuinue. Waliokudharau, akakuinue, akakuinue katika jina la Yesu. Rakamama mama, rakaposha mata, rakataposha mata, rakataposha mata, rakataposha mata, rakataposha mata, rikamakoli bai, likatapaina pai, likatapaina pai, likatapaina pai, likatapaina pai. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Holy, ripakaina maka. Oh Spirit, Holy Spirit, I need your presence, I need your presence, I need your presence, I need your presence right now, right now, right now, right now, right now. Ripai la maka, ripai la makai. Uradadabasha. Rekedebo. Nimashai. Rida. Eleshana. Holy, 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 Shayatai, Shayatai. Holy, holy. Hey, oh bye, oh bye, oh bye, oh, oh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Jina la Yesu.
You are Yahweh.
Mungu uliyenituma, inua mikono yako juu, inua mikono juu, inua mikono juu.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Oh.
You are Yahweh.
Inueni mikono juu, inua mikono juu, inua mikono.
You are Yahweh.
Holy my,
Alpha and Omega.
you are Yahweh.
You are Yahweh. Alpha Omega.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, e Mungu uliyenena mtumishi wako Mboika, ukamwambia katengeneze madhabahu Malamba, nayo madhabahu ikawa ni madhabahu ya kugeuza maisha ya watu. Sasa hivi ninaamuru, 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 ninaamuru kwa neema, kwa rehema, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Sasa hivi maisha yake, maisha yake, kila vita, kila vita, kila vita, kila vita iliyo kinyume na maisha yake, iliyo kinyume na huduma yake, iliyo kinyume na mahusiano yake, iliyo kinyume na chochote kuhusu maisha yake, toeka, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Yeye ni mshindi kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi. Yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye ni mshindi. Imeandikwa, ameshinda kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kuanzia sasa yeye ni huru, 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 katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili yake, asante kwa ajili ya uzao wake, asante kwa ajili ya ndoa yake, asante kwa ajili ya biashara yake, asante kwa ajili ya chochote alicho nacho. Mungu, ninaomba umuonekanie. Baba, ninaomba umuonekanie. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, na kwake imekuwa hakuna vita dhidi yake, hakuna ubaya dhidi yake, hakuna chochote kibaya kitakachotendeka kwa uzao wake. Maana ikiwa shetani mbinguni hakupata mahali pa kukaa, hata kwake hatapata mahali pa kukaa, katika jina la Yesu Kristo, amina. Holana sideba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante Mungu kwa neema, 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 asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa neema, asante, asante. Kwenye masomo yake ameshinda, ameshinda, ameshinda kwa damu ya mwanakondoo, ameshinda, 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 ameshinda. Yeye ni mshindi, hatafaulu. Yeye ni kichwa, hatofeli kabisa. Yeye ni kichwa, mbingu zikaandike, ardhi ikaandike. Yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi, ni mshindi. Ninaenda kinyume na hiyo sauti, hiyo sauti iliyo ndani yako, hiyo sauti iliyo ndani yako, hiyo sauti iliyo ndani yako, hiyo sauti iliyo ndani yako. Nasikia, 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 utashinda, utashinda, utashinda. Iambie kwa damu ya mwanakondoo nimeshinda. Iambie kwa damu ya mwanakondoo nimeshinda. Shindana nayo tu, usiogope. Shindana nayo tu, usiogope. Shindana nayo usiogope. Shindana nayo usiogope. Kwa jina la Yesu Kristo imekuwa, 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 imekuwa. Amina. Holina saila brakoli rikana masi la batakai. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Nasema asante Mungu kwa ajili ya neema yako. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu za nyoka, madhabahu za mizimu, madhabahu zitokanazo na vifungo vya nafsi, madhabahu zozote zile zinazopingana na wewe, Juu ya kile ambacho Mungu amekiweka kwako, juu ya kile ambacho Mungu amekiweka kwako. Toka kwa jina la Yesu. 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 Ukahuru kuanzia sahi. Ukahuru kuanzia sahi. Ukahuru kuanzia sahi. Ukahuru kuanzia sahi. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu aketi ndani yako, aketi ndani yako, aketi ndani yako, aketi ndani yako, aketi ndani yako. Akae, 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 akae. Hicho kinachozuia, hicho kinachozuia, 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 funguka. Efata, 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 efata. Funguka, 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 funguka. Rakutapakata, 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 rakutapakata. Kilichoshika ndimi zako, kilichoshika ndimi zako, funguka, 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 furika, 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 furika. Hautazuilika tena, hautazuilika tena, hautazuilika tena. Funguka, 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 funguka. Efata, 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 efata. Ja, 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 ja. Imeandikwa, tutaweka mikono juu yao nao watapokea Roho Mtakatifu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea kwa neema, kwa neema, pokea, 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 pokea. Wanaona wastahili, lakini ipo neema, ipo neema, ipo neema, ipo neema. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto huyu. Asante Mungu, asante Mungu. Ninakushukuru, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya masomo yake, kwa ajili ya maendeleo ya masomo yake. Mkuze katika kima chema Bwana, mkuze Mungu. Ikiwa wewe ulikuwa na wakasema, neno likasema ya kwamba ulikuwa katika kima cha kuwapendeza wanadamu, nao Mungu ukampenda pia, umpende na kijana huyu. Inamweka mikononi mwako, inamweka mikononi mwako, inamweka mikononi mwako. Mfinyange awe vile upendavyo wewe, mfinyange awe vile utakavyo wewe. Haijalishi wanadamu wanasema nini, haijalishi watu wanasema nini, lakini ninajua umeweka kitu chema kwake, ninajua umepanda mbegu njema kwake, ninajua umepanda jambo jipya kwake, ninajua umepanda jambo jipya kwake, ninajua umefanya kitu cha ajabu ndani yake. Vipawa vikaonekane, karama zikaonekane, huduma ikaonekane, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Efata, efata, efata. Inakutenga, inakutenga, inakutenga na madhabahu zako, na madhabahu zako, kutoka kwa mama, kutoka kwa baba, kutoka kwa mama, kutoka kwa baba. Inakutenga, inakutenga kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa huru, kwa huru. Kuanzia saa hii ninatangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako, ninatangaza uhuru wako katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba, asante kwa ajili ya neema. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wako. Ulimpa aliye huduma kubwa, umempa mtu wa kumlea, umempa mtu amtunze, umempa mtu alinde kile kilicho ndani yako. Mungu, ninamweka mikononi mwako, ninamweka mikononi mwako, ninamweka mikononi mwako. Kupitia yeye watoto wake akaponye, watoto wake akaponye, watoto wake akaponye, watoto wake akaponye, watoto wake akaponye. Tatizo la kifua kwa mtoto, tatizo la kifua kwa mtoto, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Kupitia wewe mwana akapokea uponyaji, kifua chake kikapokea uponyaji, kifua kikapokea uponyaji, kifua kikapokea uponyaji, kifua kikapokea uponyaji. Matatizo hayatakuwepo tena, taabu hazitakuwepo tena, hospitalini hakutakuwepo tena, zile safari hazitakuwapo tena, zile safari hazitakuwapo tena. Mungu akatukuzwe, Mungu akatukuzwe, Mungu akatukuzwe, Yesu akatukuzwe, Yesu akatukuzwe, Yesu akatukuzwe. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo.
Magonjwa yatashindwa kwa hiyo damu, vizuizi vitashindwa kwa hiyo damu, mikataba miovu itashindwa kwa hiyo damu, nyaraka mbovu zitashindwa kwa hiyo damu. Mfalme, ninasema asante, ninakushukuru Mungu, ninakushukuru Mungu, maana imekuwa, imekuwa, imekuwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante Bwana Yesu. Oh, holy, holy my, holy my. Asante, unaweza kwenda kukaa. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya mengi. Asante, Mungu abariki. Pastor kiongozi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Kwa dakika moja tu sema neno moja tu kwa mtumishi wa Bwana. Yesu akamwambia, akida akamwambia Yesu sema neno. Na wewe sema jambo kwa mtumishi wa Bwana. Mungu aendelee kufanya kitu kwake. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Umemtumia sawa sana mapenzi yako na makusudi yako. Mungu, tunamweka mikononi mwako. Endelea kuonekana kupitia yeye. Endelea kumtia nguvu, endelea kumsimamia, endelea kumjaza ufahamu, maarifa na hekima. Endelea kumimina mafuta yatokayo kwako mbinguni ya kufungua nira na vizuizi ambavyo viko ndani ya watu wako kulingana kusudi uliloweka ndani yake. Mungu, niseme nini kwako? Asante kwa sababu umesema utatenda kama ulivyokusudia. Neno lako umesema halitakurudi bure. Bwana, neno lililoko ndani ya mtumishi wako lisiwe bure anaposimama katika madhabahu tena kwa wakati mwingine. Mungu, ukaendelee kumtumia kwa viwango na viwango sasa na utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba niazime masikio yako kwa dakika kadhaa tu na matangazo machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo machache tu. Tangazo la kwanza, Praise Team, kesho ni siku ya Jumamosi, ni siku ya mazoezi. Tunakumbushwa kuwahi kwa ajili ya mazoezi siku ya kesho mapema. Mlezi wa Praise na Isi atakuwa na jambo la kuzungumza kesho, kwa hiyo nimeambiwa tuwahi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja Praise Team. Lakini jambo la pili, kesho ni siku ya Jumamosi, ni maandalizi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Hivyo tunakumbushwa sote kwa pamoja, kwa mshikamano, kwa umoja, kwa ajili ya kuja kufanya usafi, maandalizi kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, napenda kutangaza au kukumbusha kuwa tarehe 19 mwezi wa 7 ni siku yetu ya kumbukizi ya kutimiza kwa miaka 3 ya huduma mahali hapa, ambapo siku hiyo kutakuwa na sherehe kubwa mahali hapa. Na hivyo kulingana na mjibu niliopewa kutangaza kwamba ibada itakuwa ni moja tu ambayo itaanza saa 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la msingi kutangaza hivi ni kwamba kutakuwa na nguo maalum au vazi maalum ambalo litavaliwa katika hiyo siku. Kwa hiyo tunatangaza ili kwamba watu waweze kujiandaa kwa ajili ya tukio hilo, na vazi maalum ambalo litavaliwa katika hiyo siku ni kuna nguo nyeupe, nguo nyeusi na nyekundu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndo vazi letu la hiyo siku. Kwa hiyo anza kujiandaa, una nguo yako nyeusi, nguo yako nyekundu, ili tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tangazo linalofuata, tuna dharura ya mchungaji kiongozi, alipata dharura, ndio maana tuko naye katika ibada, lakini yuko pamoja na sisi na yuko mahali salama. Sio kajiuliza yuko wapi. Kwa hiyo tuko naye, lakini hatuko naye katika ibada, yuko mahali kwa ajili ya majukumu mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya jambo lingine la kumalizia, katika wiki tuna siku 7, lakini kuanzia wiki inayoanza Jumatatu kutakuwa kuna maombi kila jioni ya saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi hapa kuanzia saa 11. Hivyo ambaye utakuwa na muda Usipange kukosa. Ambaye utasukumwa kufunga unaweza kufunga, lakini ambaye utasukumwa kuja kuomba tu hauzuiliki. Kuanzia saa 11 tuna lisaa la maombi hapa kanisani kuanzia wiki inayoanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia saa 11 kamili, tukiacha ratiba za ibada zile za Jumatano na Ijumaa ziko vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hizi siku ambazo hakuna ibada tutakuwa tuna maombi hapa, ukitoa Alhamisi ya mazoezi ya praise na Jumamosi, lakini hizi siku zingine kuanzia saa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana eh? Tunakuja hapa tumlilie Mungu. Ukifunga ni vema, Mungu akikubariki, lakini ukiwa hujafunga ni vizuri uje umwombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matangazo yangu ni hayo. Napenda nimalizie la mwisho kwa habari ya sadaka. Shika sadaka yako Mungu aliyekujalia na kukubarikia, ili tumtolee Bwana, tumalizie ibada yetu na tuweze kwenda nyumbani kupumzika. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka, na utakuja kumtolea Bwana sadaka yako. Baba, ninakushukuru. Asante kwa siku njema ya baraka ambayo Mungu umetukirimia. Wakati huu Bwana ni watumishi wako tunaenda kukutolea dhabihu na sadaka. Mungu, mkumbuke kila mmoja atainyosha mkono wake kukutolea. Hata yule ambaye kwa leo Bwana hakufanikiwa, lakini kwa wakati mwingine tena mpe neema sawasawa na makusudi na mapenzi yako. Bwana, uzipokee dhabihu hizi na sadaka hizi, na mioyo ya watu wako waipokee sawasawa na mapenzi na makusudi yako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Basi tunaomba biti kwa ufupi wakati tunaimba, utakuja kumtolea Mungu sadaka yako. Karibu mtolee Mungu sadaka yako. Okay, karibu. Basi karibu mtolee Mungu sadaka yako. Karibu. Asante Bwana Yesu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, Baba yetu wa mbinguni, jina lako sema Baba, Baba yetu wa mbinguni, litukuzwe. Bwana Yesu, nakushukuru. Asante kwa sababu tumefikia hitimisho la ibada hii. Watoto wako na watumishi wako wanapotoka katika malango ya madhabahu yako kuelekea majumbani mwao, ninaomba ulinzi wako juu yao, amani yako juu yao mpaka malangoni pa nyumba zao na familia zao, kawatunze na kuwalinda. Ee Mungu, ninakushukuru kwa sababu utaenda nao, utakuwa pamoja nao, hatimaye pia tutakutana kwa wakati mwingine ukiwa pamoja na wao. Ninakushukuru kwa sababu utawalinda, utawapigania, utatuongoza na kutulinda sasa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Uwe na amani ya Bwana na Mungu akutangulie, ufike malangoni pa nyumba yako ukiwa salama kabisa. Amen. Unaweza kumsalimia jirani yako na ndugu yako wakati unaenda nyumbani. Yusufu, unaweza kutusindikiza kidogo kwa wimbo.